Oya, kila mtu atoe short niwafunze forex. Kutoa short?
Kutoa short tena sio laptop.
Forex trader Sammy Boy amekuwa offended na hii comedy.
Oya, kila mtu atoe short niwafunze forex.
Kwa wale watu mnaangalianga Oga Obinna pale mnafurahi akifanya interview, huwa mtumia akili kwa sababu hamjuangi ni nini kinaendelea pale.
Nashangaa kidogo kidogo, kuachana na mimi, kuachana na mimi, kuachana na mimi, baba yako, baba yako. Sasa mimi nashangaa, what have I done?
So guys, there is a concerning issue and guys, time has come for me to talk about it. There is a shitty mentality that is going on around, that is roaming saying Simtu ndio mnaita forex.
Yu amekula moto. Naona Sammy Boy jo anasema ako pande za Zimbabwe na kwanza anasema aje Flaqo sio mfani. Sikia hizo jokes. Usikie Sammy Boy anasema ati Flaqo is very irrelevant.
Oya, kila mtu atoe short niwafunze forex.
Kutoa short? Kutoa short tena sio laptop. Hey, bro, ulisema tunaangalia margin.
Nilisema majins, majinika. Kama umevaa jeans, toa, kalia bathtub.
So, ukiongelea forex, bro, mbona tutoe short?
Hii ndio sasa ubaya yenu. Do you want to learn forex or not?
Oya Vini, kwani kuna type ngapi za forex? Hata mimi nashangaa.
Toeni short niwafunze forex. Kama hutaki kuomoka uendeshe hizi GLE Mark X, door is open.
My lord.
Ala, cheki msee. Ai, we Ken, ni aje? Rada unatoa short bro. Mimi nadai yomoka.
We Vin, wacha watu wanataka kuomoka waomoke. Kama hutaki we wacha.
Done. So if forex ukisema liquidity ulikuwa na mean liquid as in gani kiaje?
Usijali, hizo zote mtajua. Liquidity kuna kitu inaitwa spread. Hizo zote nitawashow.
Mi niko ready kulearn. We Ken, mazee vaa short bana.
Chafala.
Unaniangusha mazee, hizi ni gani? Excuse me mazee. Hii forex yako nice enough.
Shauri yako. Wale wanataka kuomoka na hii forex, you must be ready for anything.
Anything? Mazee niko nervous tu.
Wale wametoa short, nataka kufanya kitu kwa forex inaitwa fundamental analysis.
Oh, hiyo na
Fundamental anal?
Analysis. Mimi niko nervous jo. Lakini dan mazee. Ha? Hii forex yako nayo hapana mazee, hii nayo nimeenda bana.
We mzee, wapi lapi?
Hii forex nayo hapana jo.
Hatutumii lapi.
Mi pia is a no for me mazee.
Kwani hatutumii lapi?
Mi pia nimeenda.
Niko nervous Hii ndio ubaya ya wasee.
Ai, jo.
Hawataki kulearn. They think it comes easy. It comes hard.
Ai, jo, mi pia nimeenda. Ai.
Wewe.
Kwani hii ni forex gani watu watumii la? Kwani kuna types ngapi ya forex?
Lapi ama kukaa kwa malaps.
Funza unaniambia nitoe shule makeksi kae.
So guys, there is a concerning issue and guys, time has come for me to talk about it. There is a shitty mentality that is going on around, that is roaming saying Simtu ndio mnaita forex. Honestly, let me ask you a question. Why should a comedian who doesn't understand anything to do with trading, mtu amejidunga steroids, amefura, anakaa chura na amemea haga, labda yeye anakulonga Sim2 akiclaim ni comedian, come out here and start saying that Sim2 ndio mnaita forex? Si hiyo matako yako yenye umenonesha mbona imenona kama si ati inaenda kugongwa. Hebu look at me. Mimi nakaa mtu anaweza kugongwa nyuma. Niko na nini ya kugongwa nyuma? The young people are trying to hide in the technology ama in the terminology that Sim2 ndio mnaita forex to console yourselves as to why you are poor. Hapa kuote mkiangalia, let me ask you something. Hapa kuote mkiangalia, hapa kuna mtu anakaa anauza mkundu. Let me ask you a simple question. Sisi tumekuja na wanawake wako huko wanajibamba, they are somewhere in there. Si ndio? Mnaona mtu anakaa kuuza mkundu hapa? Amina alizaa na simu tu.
Usijana si
Wow, mtu anaweza shika mimba na simu tu. We, mnaona aje hii maneno?
We, niwaulize. Eh? Mafuta kwa supermarket imeisha. Arimis.
Mkundu, ngoja. Niuliza swali rahisi. Kuna mkundu ya mtu imefungana?
Hakuna.
Kila mtu alizaliwa na mkundu sio wake.
Iko, Ni ukweli.
Hakuna mtu amechona, Alafu yako inanuka mafini. Mbona
Wacha uza tujaribu uone kama
Uza.
Cheki, cheki, cheki.
Uza.
Umbwa, umbwa.
Ati nini manka?
Umbwa. Unasema tunauza nini? Tumia hiyo yako uuze.
Alafu ukiuza ununue German kama hizo pack kwako.
Bas.
Kwa wale watu mnaangalianga Oga Obinna pale mnafurahi akifanya interview, huwa mtumia akili kwa sababu hamjuangi ni nini kinaendelea pale. Hebu tusemezane vizuri. Mshaiona Oga Obinna anachukua mtu tu from nowhere amumjui na anaanza kumfanyia interview?
Uongo, uongo, uongo.
Oga Obinna anaangalianga FYP, nani ametrend na ametrend kwa njia gani?
Simple.
Otis ametukana watu wa Forex, ati watolewe malongi wafanyiwe interview ya kufanya nini? Ya kupakwa mafuta. Hiyo kitu imeleta utata sana hapa online. Venye kina Kenyanprince wamekuwa na wanaleta attention, Oga Obinna amechukua hiyo sasa ni content, yeye afanyie interview, akejeli sasa vizuri watu wa trend sasa, yeye apate views pale YouTube. Mnisikie vizuri. Huyu mtu anaitwa Oga Obinna si mtu mwenye anaweza kufanyia interview ati hii interview iende mahali. Interview yake ni ya kukuchochea uonekane mubaya. Nakumbuka hapa alihojingi nani? Alihojingi Gachagua. Hiyo alikuwa anasisitiza Gachagua aongee kuhusu Ruto. Sasa wewe unataka kwenda ufanyiwe interview, atakuambia uongelee nini? Uongelee maisha yako. Ndio nataka sana wafungue akili ndio mjue Oga Obinna hakunanga interview anafanyanga ya ile tu fair. Mnakumbuka wakati wa Goliath? Goliath hakuwa na kitu ya kusema, akamwambia wewe unakuja hapa hivi unaongelea urefu. Urefu itafanya nini ionekane kwa society? Akamwambia wewe enda urudi vizuri. Lakini ingekuwa Goliath amefanya kitu imeleta attention online, angemhoji vizuri hapo ili chochezi itoke, lakini hakuna kenye Goliath alikuwa nayo. Yeye akasema mimi ni mrefu, nataka nifanye hata advertisement. Kwa hiyo jina advertisement pia alimkejeli bado.
My lord.
Oga Obinna si mtu.
Eh?
Hebu angalia video Otis.
Nashangaa kidogo kidogo, kuachana na mimi, kuachana na mimi, kuachana na mimi. Baba yako, baba yako. Sasa mimi nashangaa, what have I done? Atumeishiwa content.
Umeona vile anacheka, hiyo kucheka ni ile ya kucheka ujinga.
I'm like, what's going on?
Forex trader Sammy Boy amekuwa offended na hii comedy.
Oya, kila mtu atoe short niwafunze forex.
There's a say that goes when the shoe fit, hiyo sijui vizuri. Mwenye mavi.
They're justifying laziness to people trying to pull down their focus on things that can be very helpful. What am I saying?
Shut the fuck up.
Bro, why of all the people ni una feel niko umesinyika? Cause mimi sijasikia jina ya mtu yote ikitajwa, so why do you feel like he's a
Nashangaa kidogo kidogo, kuachana na mimi, kuachana na mimi, kuachana na mimi. Baba yako, baba yako. Sasa mimi nashangaa, what have I done? Ati umeishiwa content, umeishiwa content. Nashangaa. I'm like, what's going on? Again. So my editors wananiambia, there's a problem with the script that you uploaded. You're on Nairobi Gossip. I'm like, I didn't know it's that big of a deal. I mean, I was just making, you gotta make two jokes. Kuachana baba yako, baba yako. Sasa I'm like, me, I didn't mean to offend anybody.
Ngoja, ngoja. Unajua kwa nini?
Yeah.
My director cheki. Nini?
So
umeingilia family business. Uko kwa family empire.
So mi na watch the clip in disbelief nikitusiwa. Nashangaa, man, I really messed up. What do I do? Should I ask for forgiveness? Hapa nitaona cha mtema kuni. Like, kuna vitu mingi za kuona, unaweza ona chapati, buildings, hivi. Wewe mbona nione cha mtema kuni? Like, should I apologize? You know, damn, crazy, crazy.
Flaqo comedian versus Sammy Boy versus Kenyan Prince. Mazee, hapa hivi kuna vita katikati ya vijana wa Forex na Flaqo. Flaqo alimake video akasema Forex ni biashara ya sim tu. Forex is not what vijana wa Forex wanasemanga. Sasa mazee, vijana wa Forex hapa hivi wamekula moto. Naona Sammy Boy jo anasema ako pande za Zimbabwe, na kwanza anasema aje Flaqo sio mfunny. Sikia hizo jokes. Usikii Sammy Boy anasema ati Flaqo is very irrelevant na ndio maana lazima aingie na stories za Forex Ndio akaunti yake ipate traction. Usikiza mazee, mpaka kuna mahali nimeona Sammy Boy anasema ati Flaqo ana justify laziness, anafanya vijana wengi wana justify laziness yao. Design yenyewe kama mtu anataka kwenda kufanya forex ama kujoin kwa zile za akina Sammy Boy, after all si forex wanafanya, ni biz za sim tu, so haina haja ya mimi kuingia kwa hiyo mstari. Lakini unajua pia nimesikia mahali Sammy Boy anasema akimake tu hizo videos, juu ni video mrefu, amesema sim 2 doesn't actually pay. Nikashikilia sana mazee, nikafikiria about hiyo sentence, but haidhuru, wachana nayo. Sasa usikii Sammy Boy anasema Flaqo anataka kutake advantage ya vijana wadogo, na ndio maana anawadanganya that Sammy Boy na Kenyan Prince hawafanyi forex, so that mtu anaweza take vijana advantage, anawaambia ukitaka kukua kama Sammy Boy ama Kenyan Prince nipe sim tu. Hivyo mazee ndio vile Sammy Boy analeta story yake. Kenyan Prince pia mazee nimecheki yeye pia amereact hiyo story. But Kenyan Prince unajua wewe pia unakuanga na mchezo mzee. Kenyan Prince amemake videos kama 10 akisemanga ndio hii pesa hapa hivi, pesa ya sim 2. We pia uza sim 2 yako tujue ni aje. Ni namna gani mazee. Flaqo kwanza nyinyi mna feel kama alikosea kuingililia profession ya watu wengine? Juu forex mazee ni profession serious. Na pia comedy ni profession serious, imetoa Flaqo block. So sijui nyinyi mnachekiaje, mpaka niliona Sammy Boy ameambia Flaqo kama comedy imekushinda kuja tuingie forex, at least wewe hata uko na audience unaweza pata watu wa kujoin forex haraka haraka.
Yeah.